Karibu Tuzo Online.
Mapambano wenzenu kama ananyoka hivi. Yaani mko mnaombea dua mbaya.
Sasa hujaomba dua hilo. Kama alivyosema ndugu yangu, tiketi imekatwa na mwenyewe tiketi nimekata. Kwa hiyo hata hiyo siku na sisi siku tutakuwepo. Ndio maana Kigoma kinapigwa na sisi tumesogea. Tumeacha kazi zetu, tumekuja kuangalia wanafanya nini, na siku hiyo tutasubiria siku watafanya kitu gani na sisi tutawajibika.
Na wewe umenunua tiketi kwenda kuishuhudia mnyama.
Tumenunua tiketi. Majirani zetu.
Mchezo huu unautabiri vipi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly?
Yaani hapo utabiri, yani wafanye vizuri tu kwa kirefu. Madhali ndio kwanza inafunguliwa hapa, inazinduliwa hapa, kwa dua la heri yani. Yaani hiyo siku ya Tanzania wote yani kwa kirefu yani. Sio siku yao peke yao yani.
Kwa hiyo hii ni ya Watanzania.
Ya Watanzania. Maana nchi kibao zinakuwepo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo shughuli ya Watanzania.
Bwana, wanatamba sana, wanakuambia ule uwanja wa Mkapa ni wao, hata kutengenezwa umetengenezwa kwa ajili yao.
Wanawake kusema hivyo. Kwa sababu uwanja umetengenezwa kwa sababu ya wao. Wanawake kusema uwanja wa kwao.
Eti wananchi wanakubali kama uwanja wa Mkapa umetengenezwa sababu ya Simba?
Hilo sijakubali bado kama uwanja wa kwao. Sio kweli. Uwanja wa Tanzania wote, Azam, Simba, Yanga, sijui nani nani, timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, ule uwanja wao. Ina maana ule uwanja kimfano ushatengenezwa tayari, ule uwanja utabomolewa. Ule uwanja utabomolewa kama umetengenezwa kwa sababu yao.
Sasa nakwambia
Ina maana akishaisha mashindano uwanja unabomolewa. Uwanja si utaendelea kubaki. Kwa hiyo uwanja ukiendelea kubaki si unatumika na timu zote. Kwa hiyo maana yake uwanja wa timu zote sio timu moja. Si umenielewa hapo?
Wanakuambia je, mfano kule Azam kule complex, lakini huku kwa Mkapa Lupas ni kwao.
Sio kweli swala kama hilo. Simba pale anachezea, Yanga atachezea, na Mungu atakuja pale atacheza, sijui au Ruvu Shooting watakuja pale atacheza. Kwa hiyo uwanja wa timu zote za Tanzania sio uwanja ule kwa ajili ya Simba, sio kweli. Kama uwanja ule kwa ajili ya Simba, maana yake ushatengenezwa tayari, basi uwanja utabomolewa, utabakia vile vile kama ulivyokuwa mwanzo, si kwa ajili yao tu, mashindano sashaisha. Lakini watacheza pale, Yanga atakuja atacheza pale, na Mungu atakuja atacheza pale. Kwa hiyo maana yake uwanja ule wa timu zote za Tanzania ndio wenye uwanja ule, sio uwanja wao Simba.
Mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly, ukiangalia mnyama anatoka.
Matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu. Kwa hiyo tuache tuangalie matokeo ya mpira, tusubirie mpira utavochezeka mpaka dakika 90 ndio tutakuja kuona tutashinda nani au tutafungwa nani. Lakini matokeo ya mpira tuache matokeo ya mpira. Huwezi kutabiri yote nenda kumfunga mtu fulani au umefungwa wewe unasemaje? Kwa hiyo matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira tu uwanjani. Yatavyoendelea ndio tutakuja kuona hapo mwisho wa siku. Dakika 90 zitaongea kati ya Simba au Al Ahly ataongea dakika 90. Kwa hiyo siwezi kutabiri ati Simba atashinda au Al Ahly atashinda. Sio kweli. Umenipata sijui. Kwa hiyo tunasubiria dakika 90 ndio zitaongea uwanjani.
Bwana, ukiwa kama shabiki wa soka Tanzania, kauli ya aliyekuwa msemaji wenu wa zamani ambaye sasa hivi amefungiwa, Haji Manara, alisema ya kwamba anafikiria kuachana na soka kabisa. Kama mwanamichezo, unadhani Manara ikiachana na soka kuna kitu gani?
Maamuzi ya mpira au kuachana mpira ni maamuzi ya kwako mwenyewe shabiki. Unaweza ukashangilia mpira, unaona, ukasema kipindi kama hiki tayari kwangu yafanya nini inatosha. Kwa hiyo iko sahihi kwa sababu maamuzi ni ya kwake, huwezi kupingana na maamuzi yake. Umeona sio? Kwa sababu ni maamuzi ya kwake, kwa sababu mimi nakaa pembeni sasa hivi siwezi kuwa shabiki wa mpira, sawa tu. Kwa hiyo huwezi kumkatalia maamuzi ya kwake.
Bwana, mimi niseme shukrani.
Asante sana.
Lakini Simba ushindi. Upo hapa kwa ajili ya kuisupport Simba.
Siwezi kusema Simba ushindi. Nipo kwa ajili ya kusupport Simba, naachia dakika 90 zitazungumza.
Keza. Ukiangalia mpaka sasa hivi 89% tiketi tayari zimeshatembea. Kwa hiyo naamini kabisa imebakia asilimia ndogo sana, tunaenda kuujaza uwanja na tunaenda kustajabisha umma. Simba ni Simba aina gani inaenda kucheza tarehe 20.
Yes, wachezaji wengi ambao umewazungumzia ambao walikuwa majeruhi wamerejea ndani ya kikosi, ila wengi wao hawajapata muda wa kucheza isipokuwa Enoch Inonga Baka jana amepata nafasi kwenye timu ya taifa. Nadhani kuna kitu chochote ambacho anaweza kuongeza kwenye timu?
Mimi naamini mchezaji yoyote kuto kukosa mechi fitness si sababu sana, na ukimzungumzia kama Inonga jana kacheza dakika 90 zote na amekosa mechi karibia ngapi hapa zimepita, lakini kutokana na uwezo aliokuwa nao naamini kabisa anakuja kufanya vitu vikubwa na asilimia kubwa mwalimu Robertinho kumtumia Inonga. Kwa hiyo tunaamini kabisa ukuta wetu utakuwa umekamilika. Mimi naamini katika mechi ya tarehe 20 Simba itakuja kivingine kabisa na tunavyoijua, na hizi ndo mechi za Simba.
Tunaposemaga kila siku, yani Simba anapotaka jambo lake huwa hakuna kizuizi, na ndio mechi kutaka kujua kwa hilo tarehe 20 njoo utashuhudia kwamba Simba anakuja kivipi yani katika tarehe 20 katika mechi hiyo.
Yes, hiyo kivingine hebu tuambie ni kivipi? Sisi tunataka tuifahamu, hatufahamu. Wewe unafahamu. Hiyo kivipi kivingine ya Simba Sports Club ni ipi kuelekea tarehe 20?
Kwanza nakuelewesha tarehe 20 kuna goli 3 kuendelea, hiyo kaa nayo. Na baada ya mechi naomba unitafute. Kuna goli 3 kuendelea.
Nimeiweka hiyo akilini.
Kaa nayo. Hawezi kutuzuia. Tumeshakutana naye mechi, tushakutana naye mara 4 mpinzani wetu, sawa? Na mechi zote tumepata matokeo kwetu na yeye amepata matokeo kwao. Lakini tunaenda kuvunja mwiko wa kupata matokeo kwetu na kwao, sawa? Hii tunaenda sisi leo tarehe 20 tunampiga. Tunaenda kwao tunamaliza. Yaani bila wasiwasi. Na maana ya kwamba kwa kikosi cha safari hii nilichokuwa nacho na kwa uwezo wa safari hii tuliokuwa nao wa vikosi, safari hii tuna wachezaji bora na tuna wachezaji wenye spidi kali sana. Sijui umeelewa? Na tuna wachezaji ambao wanatupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo safari hii amekuja, atakuja atakachokuja kukutana nacho hata tarajia kwamba kishatuzoea katika mechi zilizokuwa zimepita kwamba tulikuwa tunajivutavuta. Na siku zote huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na mkubwa. Japo mchezo utakuwa mgumu na hawa jamaa wako juu. Lazima tuongee iko kitu na tunaenda, lakini hii nafasi tunaitaka sisi. Yaani kwamba tunaenda kama tunavyokuwa tunaenda kucheza na Mtibwa na Simba. Unaona Simba Mtibwa wanavyojitahidi kwamba wanavyotaka nafasi. Kwa hiyo na sisi tunaenda, yani tunaitaka nafasi aliyokuwa nayo yeye kwamba sisi tupande juu. Ili kwamba kuwafanya kavu hawajakosea kutupa nafasi hii. Yaani kwamba walichotupa wamekusudia na sisi tunaitaka hii nafasi.
Yes, Simba mmefanya maandalizi mazuri lakini pia mmekuwa na historia nzuri mnapokutana na Al Ahly uwanja wa nyumbani. Wao pia wanajiandaa, mnatarajia nini kutoka kwao?
Na wao wanajitambua. Hawa jamaa wanajitambua, wanatujua vizuri sana. Na ndio maana tulivyoingia tu walipopangiwa Simba tu wakaongeza striker. Yaani kwamba tayari waliokuwa nao walikuwa hawaamini.
Modest kaja kwa sababu ya Simba.
Ndio maana yake. Kwa sababu amesajiliwa muda gani? Ni muda ambao tunakuja kukutana na Simba na wao wakamsajili. Kwa hiyo hii tayari alishaishiria kwamba yeye wanajua kabisa kwamba Simba naenda kukutana naye ni Simba ambaye ananisumbua. Kwa hiyo anaamini kabisa anajua kukutana nacho sio kitu kidogo. Na sisi tumejipanga kwamba usajili tuliofanya safari hii ni kwamba tumemkusudia hata yeye kwamba yoyote ili uweze kuwa mkubwa lazima umpige mkubwa. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo hao tuliopangwa nao tulikuwa tunawahitaji na wamekuja muda mwafaka, na hii tunawaambia hii safari hii kwao wenyewe hawapati sare.
Eh?
Kwao wenyewe hawatapata sare.
Kipi hicho kinachokuaminisha hilo?
Yaani tumekuja kivingine kwenye huu mchezo. Huu mchezo hebu angalia, wamechukuliwa majiant 8. Sijui umeelewa? Katika Afrika ziko nchi karibia 50 na ngapi sijui.
56.
56. Sawa, Tanzania imo. Sio nafasi ndogo hiyo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo katika 56 yote timu 8 zimechukuliwa, ambao Tanzania Simba Sports Club ndio mmoja wapo katika hizo timu. Unaikataaje Simba? Unaikataaje Simba kwa uwezo waliokuwa nao? Na hii sasa kila mshabiki, na ndio maana unaona mashabiki wengi wamejitokeza. Kila mmoja anataka kwenda kuandika historia. Haya mashambuli, haya manani, huu mchezo ni first kuanza. Sijui umeelewa? Na kila mmoja anataka kwenda kuanzisha historia yake kwamba ameshuhudia mashindano yaliyoanzishwa na mimi nimekuwa mmoja wapo katika kushuhudia mashindano haya. Hivi vitu haviwezi kuja kirahisi na haviwezi kuja hivi kiholela holela. Na kutaka kujua haviwezi kuja kirahisi rahisi. Kuna viongozi washatoka kwenda kuiombea timu nyingine iingizwe katika mashindano haya, ikashindikana, ikaambiwa hiyo ndio nakwambia.
Timu gani hiyo?
Sawa bwana. Ikaa nalo hilo. Kuna viongozi washatoka kwenda kuiombea timu, akaambiwa bwana, hii timu bado ndogo. Hii timu bado iko chini, yatakiwa ijivute juu. Kwa hiyo kaa ukaa navyo. Kwa haya mashindano hayajakuja kirahisi. Yamekuja, yani yamekusudiwa. Wenye mpira wenyewe wamekaa huko duniani, wameiona Simba. Sawa, na timu zilizoenda kuombewa zimeshindwa kuchukuliwa kwa sababu hawajafikia kiwango wanachokitaka wao. Simba Sports Club iko juu, imepata nafasi hii. Kwa hiyo sio nafasi ya mchezo mchezo.
Ya, umezungumzia swala la tiketi, mashabiki wengi wamekuwa wakijitokeza.